Yani.
Unaondoka?
Ndio naenda.
Safari. Ile safari si nikwambia jana, nikwambia na mama.
Mjini kumenuka.
Oh.
Sasa hii nguo uliinua lini baba?
Hii ilikuwepo, ilikuwa chini ya begi.
Eti?
Ilikuwa chini ya begi.
Aisee.
Umependeza?
Umependeza sana.
Safi sana mwanangu. Ngoja nikamhangaikia dadako huyo.
Mama naye unampenda baba?
Ndugu yangu, si unajua tena festiboni.
Sasa sina simu. Twende
Tumsindikize baba yako. Si unajua
Dani mwanangu.
Naam.
Naondoka.
Ndio.
Muangalie vizuri mamako.
Hawaga namuangaliaga
kwa sababu mmebaki wawili. Kwa hiyo jitahidi sana atakachokuagiza msikilize, usipende kumuuliza mamako. Umeona? Kaa vizuri na mamako. Naondoka hapa. Nadhani huko mambo yakienda vizuri sitakawia kurudi.
Nikajua labda mambo yakienda vizuri tuita tuje huko, kumbe utakawia kurudi.
Ni mipango hiyo, ni mipango ya Mungu. Ikiwezekana itakuwa hivyo, lakini nitarudi muda sio mrefu. Na nani babako mdogo nimeshampigia simu kule, kwa tayari ameshaniambia.
Umeshaongea naye?
Nimeongea naye jana usiku. Si unisikia wakati naongea naye usiku?
Umeongea naye?
Ulikuwa umeshasinzia. Kwa hiyo baki salama.
Sawa baba. Wewe safari njema.
Salama, baki salama mwanangu. Mwangalie sana mamako.
Sawa.
Kitakachojiri usisite kunipigia simu kwa sababu nimeiacha ile simu yangu ile ndogo, nimeacha mezani pale.
Umeiacha? Nitakaa nayo mimi, mama sijasoma hajui kuitumia.
Mke wangu. Mke wangu, baki salama.
Basi sawa.
Baki salama, mimi ngoja nifike mjini. Dua zenu nazitegemea.
Basi sawa. Nakutakia safari njema.
Sawa sawa mke wangu. Dua zenu nazitegemea sana. Baki salama kabisa.
Hujasahau mswaki baba?
Vipo humu. Na dawa yake.
Maji ya kunywa, kule maji yaga yanakosa.
Wanakunywa ya kwenye chupa.
Ila
Kwa hiyo nikienda na ya huko watanishangaa sana.
Haya, wasalimie.
Haya, bye.
Ukimwona dada uniambie nikurushie picha muoneshe.
Haina shida.
Bye.
Haya.
Karibu sana kaka.
Asante mdogo wangu.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Jisikie uko huru kabisa hapa nyumbani kwako kaka.
Sawa sawa mdogo.
Yaani usijali, hapa ndo geto kwangu. Za huko nyumbani sasa.
Ni nzuri.
Wanasemaje huko wa mzee?
Bwana. Wapo kwa kweli.
Siku nyingi sana kaka.
Ni kweli mdogo wangu Kano. Naishi pazuri mdogo wangu.
Kawaida. Unafikiri kaka? Maisha ya mjini huku ni kupambana. Yaani inabidi uwe mpambanaji sana huku mjini, kwa sababu maisha ya huku mjini ni magumu sana kaka.
Sawa sawa mdogo wangu.
Sasa kaka Blai, mimi wacha nikuandalie maji angalau uondoe uchovu.
Naam.
Si unajua safari ilikuwa kubwa.
Sawa mdogo wangu.
Sawa, basi wacha nikuandalie maji ili uweze kujimwagia.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Bebu, ule wito wako nimeitikia, niambie.
Si unajua baby, habari za kukutana kutana kwenye miguu, mimi nimechoka mwenzio bana.
Hilo swala usijali, ila ungeniambia uko unahitaji nini?
Hata simu tu baby inatosha, simu tu.
Basi hilo swala usijali. Nakuomba unipe siku hiyo. Siku moja.
Oh, inabidi sasa utekeleze. Si unajua hata mashida zangu pale wana simu. Lakini mimi ndo sina simu.
Sawa. Usijali, wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda basi. Kwa hiyo usijali, hiyo ndo walidi wangu. Ila usijali, nitakuletea aminia.
Ndio maana nakupenda.
Okay, kwa kiss basi hata hapo. Asante. So nitakuletea.
Haya baby.
Okay, poa.
Haya baadaye.
Toto yule da, toto kiss kai.
Ananikubali kama nini. Ndio hivi ndio la ustani nini, unajua ukiwa boy kama hivi muone baridi watoto wanakaa.
Salome, natoka naelekea kazini. Sawa, pesa ya mezi iko pale mezani chumbani. Sawa, unasikia? Na mtu yoyote atakayefika hapa kuniulizia mwambie sipo. Sawa, kuna shida yoyote?
Hapana, hakuna shida yoyote.
Hapana shida. Sawa. Labda kuna dharura mliosahau?
Nilikuwa nataka nimesahau, nilikuwa nataka nikwambie, nilikuwa nataka niende kijijini nyumbani nikawatembee.
Kwenda kijijini kawatembee. Basi nikirudi tutazungumzia hilo swala. Sawa?
Sawa.
Okay. Kwa makini. Haya.
Kivyovyote vile mpenzi wangu ameniahidi kuwa amechoka kuwa tunatafutana kwa miguu. Sasa hiyo kwa kukaba au kwa kumpiga mtu, lazima nipate simu, maana nimemwahidi siku moja tu na sikubali ipite. Kwanza mtoto mwenyewe ananipenda, sitokubali kumpoteza. Kivyovyote vile nitahakikisha simu inapatikana.
Milimita 12. Tupo lasi, tupo. Milimita 12.
Sawa sawa. Safi kabisa. Kaka habari bwana?
Oh, sawa.
Salama. Hivi nilikuwa nimeshakusalimia? Eh bwana, mimi na ugonjwa wa kusahau. Yaani nasahau sana, yaani sikumbuki kabisa.
Sawa sawa.
Eh bwana, mambo vipi?
Nipelekee tu, sawa.
Sawa sawa. Dokta, hizo dawa zinaweza kupatikana?
Unapata.
Yaani nasahau kabisa.
Unapata.
Sana. Simu. Mimi. Ehe. Sasa ni shilingi ngapi naweza nisisahau? Hivi nilikuwa nimekuuliza.
Ah, dawa kusahau.
Nimeshasahau ya dawa hiyo ni nataka dawa ya kusahau, yeye nasahau kabisa. Ni shilingi ngapi unauza?
Dozi 30,000.
Na?
Dozi 30,000.
Na sitasahau kabisa. Hivi nilikuwa naenda. Nimeshasahau nilikokuwa naenda.
Leta hiyo hela sana.
Umesema elfu
Kama 3,000 nusu yake.
Nusu yake 30,000 zote. Nimeshasahau, sijui nimeweka mfuko gani. Yaani ugonjwa huu nikipona, sijui nimeweka, yaani nimesahau nilikoweka hela. Aisi. Hizi hapa. Basi vipi? Nakwambia na ugonjwa huu, ugonjwa ni mbaya. Sasa ukinipa robo sinakubalika kesho tena nikija.
Hamna shida.
Au sio? Acha mama.
Hamna shida.
Vipi habari za nyumbani?
Ah, wewe salimu tena.
Jamani, yani kwa kweli.
Haya, bali
Kazi kweli.
Kabisa.
Huyu mpatie dawa nyingi.
Eti.
Apate dawa za kutosha.
Yaani sana.
Sawa sawa. Apone kabisa.
Asante. Hela hii hapa sasa nakupa.
Ashalipa, ashalipa.
Nimeshakupa. Ai, hivi kweli nitapona kweli? Hivi kumbe nilikuwa nimeshakupa hela. Ah, si. Haya, ngoja nikajaribie nione kama sitaendelea kusahau. Haya haya.